Hello, hello guys, it's new, it's new, it's new on time. So, tunaenda kuanza episode ya kwanza ya kujifunza namna ya kutengeneza hizi toons pictures. Watu wengi wameshakuwa wakijiuliza ni kwa namna gani naweza nikatengeneza hizi cartoon pictures, kwamba ni vipicha fulani hivi ambavyo katika muonekano ni mzuri, lakini pia kwa saizi vina trend sana kwenye akili za watu. Lakini sasa namna gani tunaweza tukavitengeneza? Tumekuwa tukiviona tu watu wanavitengeneza, lakini hatujui ni kwa namna gani. Sasa ambatana nami hapa Toons TZ tunakwenda kuanza kukufundisha, lakini the more we start, the more we share this news that subscribe for more in Toons TZ. Sasa ninapenda kuanza hapa, jambo la kwanza ambalo inabidi ulifanye ni kusearch mtandao unaoitwa Bing Image Creator. Baada ya hapo mtandao utafunguka. So ukishafungua hapa ukaona kabisa kwamba sasa hapa nina uwezo wa kuaccess hizi video zote ambazo zipo. Kwa hiyo wewe kazi yako hapo wamekuandikia hapa chini create. Sasa hapa kwenye swala zima la kucreate ndipo ubunifu ulipo, kwamba wewe utatengeneza nini. So ukishafika hili eneo hapa, utaona hizi ni baadhi za kazi zangu ambazo nilikuwa ninaendelea kuzifanya hapo, kwa maana ya kwamba kitu ambacho nimeshakitengeneza sasa. Kwa mfano sasa wewe unapotaka kutengeneza picha, kwa mfano unataka kutengeneza picha ya katuni ambayo inaonyesha nini, chochote kile unachotaka wewe ni kufuata maelekezo, kuandika maneno ambayo yanakuwa displayed pale ya kitu unachokihitaji, kwamba utasema create a 3D kwa sababu ya kitu fulani fulani fulani. Kwa mfano hapa mimi na paste hii link, nikipaste hapa hii link yangu ambayo nitaipaste hapa itakuonyesha ni kwa namna gani mimi nina uwezo wa kutengeneza picha. Umeona? Mfano nikichukua hapa. So baada ya hapo hivi, ili wewe utengeneze video ambayo ni nzuri, cha kufanya unakuja una type link. Mimi hapa nita type kitu ambacho nishaandika ambacho mimi nakihitaji. Baada ya hapo nitabonyeza create. Sasa nitakapobonyeza create, kompyuta yenyewe itaanza kunitengenezea hizi picha ambazo utaona kwamba mimi nilikuwa nahitaji picha ambayo imemweka mtu ambaye amekaa, ameandikwa maybe kitu fulani, au maybe nilikuwa nataka, kwa mfano mimi nimeandika jina liwe Dadorai. Kwa mfano hapo inakuja ni siku ya Valentine Day, huyu mtu anaonekana kwamba ametengwa na mtu wake wa karibu, lakini ndo uhalisia wake ndo huo hapo, kwamba picha inakuja katika hali fulani. Ni wewe ndio unayechagua kwamba picha yangu mimi nataka iwe katika hali gani. Lakini hii ni kwa wale wa mwanzoni kabisa tunavyoanza kujifunza, maanake hii ni episode ya kwanza. The more tutakavyozidi kuendelea ndo the more nitakavyozidi kuwasaidia na kuwafundisha mambo mengi. Asanteni, thank you guys, I love you so much. Just subscribe my channel and next video.